Zamani za utawala wa Kirumi katika nchi takatifu ya Wayahudi, aliishi mfalme mmoja mashuhuri aliitwa The King Herod the First Agrippa, mfalme aliyekunywa sifa akalewa umaarufu na hatimaye akashindwa kumtukuza Mungu, akafanikiwa kumchukiza Mungu. Kwa ufupi, ni mfalme aliyejaribu kuchukua utukufu wa Mungu, kisha Mungu akajitukuza kwa kumwangusha mbele za watu na kumuua kimya kimya. Hakika mfalme Herod Agrippa wa kwanza alikufa kifo kibaya. Nitasimulia hadithi hii inayomhusu mfalme huyo kwa ufupi kabisa, toka kuzaliwa kwake, utawala wake, tabia zake na hata kufuru lake mpaka kifo chake. Mimi naitwa Israel Kabwenchi. Jina lake kamili ni Marcus Julius Agrippa. Anajulikana kama Herod Agrippa wa kwanza, mfalme wa Wayahudi katika karne ya kwanza na mmoja kati ya watu maarufu wa ukoo wa kifalme wa Herod. Yeye ndiye anayesimuliwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Alizaliwa karibu mwaka wa kwanza kabla ya Kristo na akafa ghafla mwaka wa 44 baada ya Kristo huko Kaisaria. Kifo chake kilisababishwa na yeye mwenyewe kukataa kumrudishia Mungu utukufu, jambo ambalo lilitafsiriwa kama kumdharau Mungu. Baba yake aliitwa Asubulo wa nne, mwana wa Herodi Mkuu, yule mfalme wa kale aliamuru kuuawa kwa watoto wa kiume kule Bethlehem wakati wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama asemavyo Mathayo sura ya 2. Mama yake aliitwa Bernike, binti wa Herodia, mke wa mfalme Herod Mkuu. Huyu mfalme Herod Agrippa wa kwanza alikuwa msomi na mwenye elimu ya kiwango cha juu kipindi kile. Alisomea mjini Roma akiwa karibu na familia ya kifalme ya Kirumi. Alikuwa ni rafiki wa karibu wa Gaius ambaye kwa jina lingine walimuita kama Caligula. Caligula alipokuwa Kaisaria alimpa King Herod the First Agrippa utawala wa Galilaya, alafu akatawala pia Perea, na baadaye Claudius akampandisha cheo akawa mfalme wa Uyahudi wote. Wayahudi wakamshangilia na akawa mkombozi wao. Kwenye utawala wake kama mfalme alijaribu kujipendekeza kwa Wayahudi, lakini pia alitii kanuni na sheria za Kirumi. Tangu akiwa kijana aliishi mjini Roma akicheka na kula meza na wafalme na maseneta, na ni hapo alipojifunza kujipendekeza na kupanda ngazi kwa maneno ya upole, lakini pia kwa ukatili wa kimya kimya. Ndiyo, huyu mfalme alikuwa katili licha ya maneno yake ya upole, alikuwa katili kweli kweli. Huyu ndiye mfalme aliyemuua Yakobo mtume wa Yesu Kristo. Pia aliwahi kumkamata Petro na kumtupia gerezani, huku Petro akiwa amefungwa minyororo miwili chini ya ulinzi mkali katikati ya maskari wawili. Lakini malaika akaja akamtorosha Petro kwa njia ya ajabu kabisa. Mfalme Herod the First Agrippa aliposikia kwamba Petro katoroshwa, aliwala vichwa wale walinzi wote. Huyu mfalme Herod Agrippa the First alianza kujiona yeye ni mkuu kuliko viumbe vyote vya Uyahudi. Aliona kana kwamba ameshika hatamu ya dini na siasa kwa mkono mmoja tu. Wapo waliomwogopa, wengi wakamsifia na wengine wakamuona kama Mungu wao kwa kutaja waziwazi kuwa sauti yake ni sauti ya Mungu. Hata kwenye historia ya Biblia kutoka kwenye kitabu hicho hicho cha Matendo ya Mitume 12:21 hadi 23, Herod alifanya sherehe kubwa kwa watu wa Tiro na Sidoni waliokuwa wamemkasirisha. Siku ya tukio hilo alivaa mavazi ya kifalme, aliketi kwenye kiti cha kifalme na akawahutubia watu. Na wakati alipoanza kudondosha maneno laini ya kifalme yenye utamu na ladha ya utawala, watu walianza kupiga kelele wakisema, sauti hii si sauti ya mwanadamu, bali ni sauti ya Mungu. Herod hakukanusha wala kumrudishia Mungu utukufu wake. Basi kifo papo hapo kilitokea ghafla, kana kwamba Mungu alijibu kiburi na majivuno yake. Vile vile mwanahistoria wa Kiyahudi anayefahamika kwa jina la Flavius Josephus anasimulia tukio hilo kwa mtazamo wa kihistoria. Anasema The King Herod the First Agrippa alipokuwa akiwahutubia watu kutoka Sidoni waliokuwa wamekuja kumuona wakitaka suluhu. Herode mkarimu kwa nje aliyejaa sumu kwa ndani, alivaa mavazi ya kung'aa yaliyotengenezwa kwa fedha. Jua lilipomulika mavazi yake yalitoa mwanga. Kisha akaanza kuongea. Maneno yake yalikuwa laini na ya kuvutia, yenye nguvu na yenye mamlaka ya kifalme. Watu walipigwa na butwaa, wakapiga kelele, wakamshangilia kama mungu wao, wakisema, hii si sauti ya mwanadamu, hii ni sauti ya Mungu. Herode aliishia tu kufurahi na kutabasamu. Hakuwanyamazisha watu wale waache kumpigia kelele za kumtukuza. Hakusema utukufu huu ni wa Mungu tu, au Mungu ndiye anayestahili kutukuzwa. Hivyo aliupokea utukufu ule kwa moyo wa kiburi, na dakika chache baadaye maumivu yakamshika tumboni. Akainama, akagugumia, akaanza kutetemeka. Watu wote wakashangaa, mfalme wao mzuri kazimia, na akapelekwa ndani, lakini haikusaidia kitu. Akaianza safari yake ya mauti kwa siku 5 za maumivu. Mwili wake ulianza kuoza akiwa hai. Funza walimla hata kabla hajazikwa. Ndipo baadaye akafa. Watu wakasema hakuna mwanadamu anayeweza kuchukua utukufu wa Mungu na kuendelea kuishi. Hayo ndiyo madai ya mwanahistoria huyu Josephus yaliyoboreshwa kutoka kwenye Antiquities of Jews. Kile nilichojifunza kutoka kwenye kifo cha ghafla cha the King Herod the First Agrippa ni hiki hapa. Mamlaka, umaarufu na sifa haviwezi kuchukua nafasi ya Mungu. Utukufu ni wake yeye peke yake. Watu wakikupa utukufu wa Mungu usiupokee, na hata wewe mwenyewe usijipe utukufu wa Mungu. Hacha Mungu mwenyewe ajitukuze kupitia wewe. Kifo cha Herode Agripa wa kwanza ni onyo la milele kwa wenye kiburi, majivuno na kutokujali utukufu wa Mungu. Ingawa alikuwa tajiri, mwenye mamlaka na mwenye elimu ya juu, kiburi chake kilisababisha anguko lake. Onyo hili linatukumbusha kitabu cha Methali 16:18 kutoka kwenye Biblia inayosema, kiburi hutangulia maangamizi. Mimi naitwa Israel Kabwenchi, maandishi meupe ya Mungu kwenye karatasi nyeupe ya mzungu. Tukutane tukikutana tukiwa wazima kwa majaliwa ya Mola. Shalom,